True love imenijaa true love.
We Lukman, unatoka wapi?
Hivi wewe kuna safari zako na mwaga nani?
Sio mimi ambaye nakuulizia, ni kaka yako. Mume wangu, mume wangu we! Tayari amesharudi.
Wewe Lukman, uliniambia unaumwa. Ulikuwa wapi?
Kweli nilikuwa siko sawa, lakini sasa hivi nashukuru naendelea vizuri. Na nilitoka kidogo, mama yake Asha aliniita, kuna kazi yake nilikwenda kumfanyia.
Okay, sawa. Mke wangu, nimechoka sana. Kwa hiyo nahitaji kupumzika kwa sasa.
Lukman, nifanye nini ili uamini kama nakupenda? Mimi kwa sasa nipo tayari kwa chochote kile ili kuhakikisha tu natetea hisia zangu. Mapenzi yangu kwako yanazidi kupitiliza kila siku. Nakupenda Lukman. Tafadhali naomba ujali hisia zangu. Niko tayari kufanya mapenzi yetu yawe siri. Niamini nakupenda. Nakupenda sana. I love you.
Lukman,
Naam.
shemeji yako alipotoka alikuwa anaelekea wapi?
Hapana, hajaniaga.
Okay, sawa. Sasa kuna hii simu yake hapa. Inapigwa sana sana sana. Na mimi nimechoka, nahitaji kupumzika kwa sasa. Kwa hiyo simu yake akirudi utampatia.
Kiukweli Zonge, nashindwa kumuelewa shemegi yangu.
Yaani kila siku nyimbo ni moja tu, kwamba ananihitaji mimi kimapenzi. Na ukizingatia mimi yule ni shemegi yangu, namheshimu sana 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 sana. Alafu kiufupi mimi siwezi kuwa naye. Na nishajaribu kumwambia, lakini ni mgumu kunielewa. Sasa nimekuja kwako, naomba unishauri. Kwa sababu ni rafiki yangu, tumetoka mbali, unafahamu vitu vingi sana kuliko hata mimi. Mfano haya ambayo unayapitia mimi, ungelikuwa unapitia wewe, ungefanyeje?
Kiukweli hilo jambo si geni katika jamii zetu ambazo zinatuzunguka, lakini kuna kila mmoja vile anavyolipokea. Lakini mimi cha kukushauri wewe ni kwamba lipuuzie hili swala na jitahidi kulikwepa kadri ya uwezo wako, kwa sababu ni miongoni mwa fitina kubwa. Na jua mke kama rafiki tu, ila yule kaka ni ndugu wa damu. Kwa hiyo wewe kama ukilichukulia hili kwamba ni fursa, kwamba kajichanganya, wewe ndio utakuwa umejichanganya, sio shemeji yako. Linda heshima yako na ya kaka yako. Kwa kiufupi, ninavyoona kwa upande wangu mimi ni bora kuachana nalo.
Shemegi yangu Mwajuma akitaka jambo lake hatofanyeje, analazimisha litimie.
Sasa wewe ukiona kwamba anazidi kulazimisha, itabidi na wewe kama ni vipi umwage mboga, ongea, mwambie kaka yako. Ukishamwambia kaka yako maana yake ndo msaada, kuliko kawa unaficha ficha, mwisho wa siku ikaja kutokea tatizo, na wewe ni binadamu na lijali. Hapo unajikuta tena inakuwa kesi nyingine hiyo.
Mimi nafikiri huo ndio ushauri wa busara na ambao utanifanya mimi niishi na amani ya moyo. Nakushukuru sana.
Jizuie kadri uwezavyo, ulishinde hilo.
True love ndani ya moyo na true love.
Unajua mke wangu, tuna budi kumshukuru Mungu sana tena sana kwa alikotutoa mpaka hapa tulikofika. Unajua kuna namna moja ama nyingine, kuna hatua tumeipiga mama langu, hatua kubwa sana.
Ni kweli mume wangu, kama tutashindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, basi tutakuwa wachoyo wa fadhila na shukrani, kwa sababu kwenye maisha kila mtu anafanya kazi kwa bidii, anapambana ili mradi tu kuyatengeneza maisha yake kuwa bora. Na hata sisi tumejitahidi kuyafanya hayo, na Mwenyezi Mungu pia akatuonyesha njia, na mpaka sasa hivi maisha yetu yamekuwa bora. Kwa hiyo ni vyema tukakaa tukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho ametupatia. Lakini kitu kikubwa ambacho nataka nikukumbushe mume wangu, tusikae tukajisahau na tukahisi kwamba hapa tulipo tayari tumeshafika. Tuna hatua kubwa sana mbele ambayo tunatakiwa tuipige, na hiyo hatua hatuwezi kuipiga bila ya kupambana, kufanya kazi kwa bidii na kujituma. Hivyo ni vyema sana kujituma zaidi ili kuweza kupiga hatua nzuri na kubwa zaidi ya hapa tulipo, huku tukiamini kwamba muda mchache kutakuwa kuna familia ambazo na sisi zinatutegemea.
Kitu ambacho najivunia, Mungu mimi amenipa kitu kikubwa sana, na kitu chenyewe amenipa mke bora. Yaani wewe ni zaidi ya ubora. Dunia nzima sijaona mwanamke ambaye atakuzidi wewe.
Asante mume wangu.
Alafu my dear, unakumbuka nilikwambia nina safari ya kuelekea Bahari Kuu?
Yaani kiukweli hapa ndo unanikumbusha, nilikuwa nishasahau kabisa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba tayari hizo siku zimefika?
Yeah, siku zimekaribia, siku sio nyingi. Nitajiandaa kwa ajili ya safari mke wangu.
Sasa mume wangu, mbona hizo siku zimefika haraka haraka hivyo?
Nilishakupa taarifa kabla.
Ni kweli, lakini mimi wasiwasi wangu ukiondoka hapa nyumbani utaniacha na nani?
Mke wangu, nitakuacha na Lukman hapa. Sitaondoka naye. Atakuwepo hapa, atakuwa anakusaidia kazi ndogo ndogo pia. Shida ndogo ndogo atakusaidia pia yeye, kwa sababu nitamwachia majukumu. Kama ni samaki mama sangala atakuletea. Kama ni kibua basi atakuletea.
Sawa mume wangu, lakini Lukman unajua atakavyo nijali Lukman, atakavyo niangalia yeye ni tofauti na ukiwepo mwenyewe.
Mke wangu, punguza madeko basi. Kwanza mimi nataka nikuandalie zawadi moja nzuri sana. Nikirudi tu nitakuletea bonge bonge la zawadi.
Kweli?
Yes. Bonge bonge la zawadi.
Sawa, mimi nakuombea kwa Mungu uende salama kwenye safari yako na urudi salama, kwa sababu unajua ni kiasi gani nakupenda mume wangu.
Nitajitahidi kurudi.
Asha kipenzi changu.
Naam, mume wangu mtarajiwa.
Kwa sasa wewe ndio mwanamke pekee ambaye umefanikiwa kuteka moyo wangu. Uhai na pumzi yangu kwa sasa inapumua kwenye mapenzi yako. Nadiriki kusema katika wanawake wote ambao nimebahatika kuwaona katika hii dunia, basi wewe ni mrembo kuliko hata wao. Umewazidi kila kitu kipenzi. Sura yako, macho yako mazuri, pamoja na sauti yako nyororo ndio kitu pekee ambacho kinaendelea kunifanya nachanganyikiwa. Mimi ni mfungwa na nipo tayari kufungwa katika gereza la mapenzi yako. Ni kwa sababu moja tu, nakupenda peke yako na siwezi kuishi bila wewe. Bahati na nafasi ambayo nimeipata katika maisha yangu ni ya kipekee ambayo sijawahi kuipata katika maisha yangu yote.
Asante sana kipenzi changu. Kiukweli wewe ni mwanaume bora sana katika maisha yangu. Halafu kuna wakati najiuliza kwa nini umechelewa kuja katika maisha yangu jamani. Hakika wewe ndio mwanaume pekee ambaye unapendeza katika macho yangu.
Malkia wangu.
Naam.
Nakupenda sana.
Nakupenda zaidi ya unavyonipenda wewe. Na nakuhakikishia kwamba nitakuwa na wewe katika shida na raha, uhai na mauti.
Nafurahi kusikia hivyo kipenzi changu.
Sawa kipenzi changu, basi nakutakia usiku mwema na Mungu akutangulie.
Okay, na kwako pia. Kiukweli Zonge, nashindwa kumuelewa shemegi yangu. Yaani kila siku nyimbo ni moja tu, kwamba ananihitaji mimi kimapenzi. Na ukizingatia mimi yule ni shemegi yangu, namheshimu sana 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 sana.
Unataka kuniambia kitu gani?
Mimi nadhani sina jipya. Ukweli kabisa. Maombi yangu kwako ni yale yale. Nimejaribu sana mimi kuvumilia na nimejaribu kupotezea. Lakini unajua mapenzi ni maumivu ambayo hayavumiliki. Kwa bado naomba nafasi ya kuwa na wewe. Kiukweli bado nakupenda. Naomba nafasi hiyo.
Hivi wewe nikwambie mara ngapi kwamba mimi ni mke wa mtu? Niseme kwa lugha gani ili uweze kunielewa? Maana Kiswahili ni lugha ya taifa, lakini naona huelewi. Na mwenzangu kuzungumza lugha tofauti na Kiswahili sijui.
Nafahamu. Nafahamu. Na sio kwamba mimi sijui kama wewe una mume. Lakini tafuta njia yote ya kunisaidia ili na mimi niweze kutibu hisia zangu. Nateseka mwenzio. Kweli nikikuona, yani kuna hali naipata kiukweli. Nadhani si mgeni wa hisia. Na kuhusu swala la wewe na mume, na mimi nina mke. Ila tatizo si mimi, tatizo ni hisia zangu. Yaani namaanisha hisia ni moyo. Tafadhali naomba nafasi, naomba.
Nataka hicho kichwa chako kijue kwamba sikutaki, Sikupendi, sikuhitaji, na wala hata siku moja sitokuja kukaa na kupoteza muda wangu eti nikuwaze wewe. Nina mambo mengi sana ya kufanya. Tafadhali usinipotezee muda. Na ukiendelea na huu upuuzi wako unaonifanyia, ukiendelea na hii mienendo yako unaoifanya, basi hakikisha nitamwambia mume wangu kila kitu.
Mwajuma ni mwanamke ambaye nampenda sana, licha ya kuwa ni mke wa rafiki yangu Pande, lakini kwa nini sasa nampenda Lukmani na nikatae mimi? Nifanyaje ili niweze kumpata Mwajuma? Shapata wazo. Sasa hii ndiyo njia sahihi ya kumpata Mwajuma.
Vipi mume wangu, mbona bado upo hapo? Uende kazini leo?
Kuna mtu na miadi naye, kwa anasema anakuja, akishakuja na tunatoka tunakwenda.
Kaka,
Na mdogo wangu.
kwa nini mwanamke ni kiumbe dhaifu kiasi ya kwamba anaweza akafanya kosa lakini yeye bado akajiona yupo sawa? Kwa nini?
Una maana gani kusema hivyo mdogo wangu?
Hapana, hakuna sababu yoyote ile ya msingi. Nahitaji tu kujua.
Unajua wanawake ni viumbe dhaifu sana. Mwanamke akitaka jambo lake kulifanya, basi lazima ahakikishe alifanye, wala hataogopa kama kuna chochote kitakachomwathiri. Huyo ndio mwanamke mdogo wangu.
Kwa hiyo, kwa mfano unakuja kugundua kuwa mke wako uliye naye anakuendea kinyume, kwa maana anakusaliti, utachukua hatua gani?
Mdogo wangu, mke anauma sana. Anauma sana sana, tena zaidi ya sana. Naweza hata kuua kwa sababu ya mapenzi.
Du, hapo kwenye kufa hapo ndio pabaya.
Vipi, mbona umedua? Au unamwaza Asha?
Hapana, najaribu kufikiria kweli nitaweza kuishi na mke mimi.
Mdogo wangu, kwa nini usiweze kuoa? Unaoa, ila isipokuwa lazima katika kuoa usikurupuke. Uchague mke sahihi. Uwe makini sana kwenye kuoa.
Sawa, nimekuelewa.
Wewe vipi? Unaingia nyumbani kwetu bila hata kupiga hodi?
Hii haina hodi wala salamu. Taarifa zako zote mimi niko nazo.
Kwa hiyo
Sasa kwa hiyo hujui ninachokitaka? Wewe ni wa kutembea na shemeji yako kwa kujifanya una msimamo na kujiona ni mtu na heshima zako. Ni kwa hili unalotaka kulifanya. Hivyo basi na mimi nataka halau kidogo, ili mradi siri nisisambaze.
Wewe una wazimu?
Na wazimu kitu gani?
Wewe!
Ah, no.
Mapenzi yanauma, ukweli mapenzi yanaumiza, ukweli mapenzi yanauma. Ah, ah. Imefika tamati, sema ukweli japo moyo hutaki. Ukweli mchungu ni bora kuliko uongo mtamu. Kule nyuma niliteleza, leo nataka kukueleza. Nisamehe kama nitakukwaza. Hey, hey. Ah, true love ndani ya moyo na true love imenijaa true love, yani upendo wa kweli.